Thursday, watazamaji wangu wa BM Daily Politics, karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Na watazamaji, hatimaye ni afueni kwa Rigathi Gachagua kutembelea manyumbani mwake aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hapo awali watazamaji wangu, ODM ilikuwa imemwekea vikwazo huyu Rigathi Gachagua asijaribu kuelekea kule Bondo, asijaribu kuelekea kwenye kaburi la aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ni matamshi ambayo iliweza kuzungumzwa na gavana wa Homa Bay County, yule ambaye ndio mwenyekiti wa ODM sasa hivi, wakimuonya Rigathi Gachagua asiende kwenye kaburi la Raila Amolo Odinga kama tu vile ambavyo alikuwa amepanga kwenda kule kisirisiri ili kwenda kuomboleza na pia kupeana pole zake kwa familia ya Raila Amolo Odinga. Sasa siku ya leo watazamaji wangu, kuna habari ambazo tunazipata kutoka kwa familia ya Raila Amolo Odinga. Unajua watazamaji wangu, kuna amri kutoka kwenye upande wa ODM, alafu sasa kuna amri kutoka kwenye upande wa familia. ODM inasema tofauti, nayo familia inasema tofauti. Akizungumza siku ya leo, Raila Amolo Odinga Jr amesema ya kwamba kule manyumbani kwao hakuna mtu ambaye amewekewa vikwazo. Hakuna mtu ambaye atazuiliwa asiende kuomboleza kifo cha baba yao. Hakuna mtu ambaye atazuiliwa asiende kutembea kwenye kaburi la Raila Amolo Odinga kama vile ambavyo wanachama wa ODM walikuwa wametoa onyo, walikuwa wamemuonya Rigathi Gachagua pamoja na wenzake wasidhubutu kuelekea kule kwenye kaburi la Raila Amolo Odinga. Na pia kuna ujumbe mwingine ambao tunaupata kutoka kwa ndugu yake Raila Amolo Odinga ambaye ni Oburu Odinga, akizungumzia tu kuhusiana na hayo matamshi ambayo yalitolewa na wanachama wa ODM wakimwekea vikwazo ama wakimpea onyo Rigathi Gachagua pamoja na wenzake wasidhubutu kuelekea kule kwenye kaburi la Raila Amolo Odinga. Oburu Odinga, watazamaji wangu, amesema we have seen reports suggesting that ODM has banned His Excellency Rigathi Gachagua from visiting Bondo to mourn Raila and condole with the family. We wish to remind all leaders that His Excellency Rigathi Gachagua is a Kenyan citizen and has every right to travel anywhere in the Republic of Kenya. So unaona watazamaji wangu, familia imekuja na ujumbe tofauti na ule ujumbe ambao ulikuwa umetolewa kwenye upande wa ODM. Hili ni swala la familia na sio swala la ODM. Sasa kama familia imewaruhusu viongozi wakaomboleze na familia ya Raila Amolo Odinga, basi chama cha ODM hakistahili kuanza kutoa tena masharti kwa familia kama vile ambavyo Gladys Wanga pamoja na wenzake walikuwa wametoa amri hapo jana ama onyo kwa Rigathi Gachagua baada ya yale matamshi ambayo yalizungumzwa na gavana wa Nyeri County Mheshimiwa Mutahi Kahiga akionekana kufurahishwa na kifo cha baba Raila Amolo Odinga. Hayo tu yalikuwa ni matamshi yake na sijui Rigathi Gachagua ameingilia aje hapo. Rigathi Gachagua sio mwenye alisema hayo maneno, lakini sasa baada ya hayo maneno kuzungumzwa, watazamaji wangu, inaonekana Rigathi Gachagua ndio analaumiwa zaidi kuliko hata yule ambaye aliyazungumza, eti tu kwa sababu Mutahi Kahiga ni rafiki wa Rigathi Gachagua. Hebu sikiza ujumbe wa watazamaji wangu kutoka kwa Raila Amolo Odinga Jr akizungumza, akiwakaribisha viongozi wote, akiwakaribisha Wakenya wote ambao wanataka kwenda kuomboleza ama kutembelea lile kaburi la babake waende, na hakuna mtu yote ambaye atawawekea vikwazo kama vile ambavyo ODM ilikuwa imewaonya viongozi kutoka kule Mlima Kenya. Na hapo jana watazamaji wangu, pia kuna Council of Elders kutoka kule Mlima Kenya ambao walienda kule wakapeana heshima zao na wakaweza kuondoka. Hakuna mtu yote ambaye aliwazuilia. Sasa sijui ni kwa nini wanamwekea Rigathi Gachagua vikwazo eti kwa sababu ya tofauti za kisiasa ambazo zinashuhudiwa hapa nchini Kenya. Mfu ni mfu, na kwa hivyo anastahili kupewa heshima zake. Hakuna haja kuzuilia mtu eti asiende akaomboleze kifo ama kutembelea kaburi la mtu, hata kama alikuwa ni adui yake. Hiyo imepita na sasa ni wakati wa kuomboleza. Kila mtu apewe heshima zake za mwisho vile ambavyo inafaa. Hebu sikiza ujumbe mtazamaji wangu kutoka kwa Raila Amolo Odinga Jr. Na kabla sijakuwekea ujumbe mtazamaji wangu, na kuomba uchunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa kwa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Tumeshukuru sana nyinyi wazee wa kwenyu vile mmefika huku Bondo, na tunakaribisha watu wengine pia wote wakuje huko Bondo. Wanaweza omba na sisi na kukuja kutembelea grave ya mzee.
First, I'd like to thank the governors of Migori, Bungoma, and our host governor here. Thank you for standing with us. Days after the burial, it really shows that you are really Baba's friends. To Joe Migori, half of my memories growing up are in Migori there, at Stella, in my grandmother's house. My grandmother there, she used to have a bull called Basanga. That bull, he didn't like children. So one day I was with my cousin, we were going from my uncle's house to my grandmother's house, and somebody had let Basanga free. So it started coming for us. Tulitoroka. But my cousin, her father is a Kalenjin. So she outran me and made it to the house. I got diverted down to the fence. When I came back to the house, she was eating mandazis and laughing at me. My grandmother picked me up and held me, and I just have fond memories in that place. Thank you for coming here today. That is home, and we're going to come home. So thank you very, very much.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikia sasa hivi, Rigathi Gachagua yupo huru. Rigathi Gachagua asiogope, sasa anaweza kuelekea kule Bondo, kule manyumbani mwake Raila Amolo Odinga, aende akatembelee kaburi la Raila Amolo Odinga na kuomboleza pamoja na familia. Kuna viongozi mbalimbali ambao pia siku leo wamefika kule. Kuna SK Macharia yuko kule sasa hivi, kuna viongozi mbalimbali, kuna magavana ambao wanazidi kutembelea kule. So bado Wakenya wanazidi kujitokeza kule manyumbani kwake Raila Amolo Odinga kuendelea kumuomboleza. Na hata yeye Rigathi Gachagua hakuna mtu ambaye anamzuia. Kwa hivyo tu kama vile ambavyo alikuwa amepanga kwenda kuomboleza kifo cha baba Raila Amolo Odinga pamoja na familia yake kule Bondo, sasa anaweza kuelekea kule. Hachana na mambo ya ODM. ODM inazungumza tofauti na familia. Yeye Raila Amolo Odinga, Rigathi Gachagua, yeye haendi ndani ya ODM, yeye anaenda kwa boma kwa familia ya Raila Amolo Odinga. Yeye hana haja na mambo ya ODM, yeye anaenda kuomboleza na familia. So watazamaji wangu, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na yale matamshi ama onyo ambayo ilitolewa hapo jana na Gladys Wanga pamoja na viongozi wengine kutoka kwenye upande wa ODM wakimuonya Rigathi Gachagua asidhubutu kuelekea kule Bondo. Je, kwa maoni yako mtazamaji, unaona ni kweli inafaa Rigathi Gachagua awekewe vikwazo kutoenda kutembelea kaburi la baba Raila Amolo Odinga kule Bondo, ama anastahili kuruhusiwa kama tu vile ambavyo unaona nduguye Raila Amolo Odinga Oburu Odinga anasema ya kwamba hakuna mtu yeyote ambaye anawekewa vikwazo kwenda mahali popote hapa Kenya. Kwa hivyo Rigathi Gachagua ni Mkenya kama watu wale wengine na anastahili kuelekea kule. Kutoka kwa Raila Amolo Odinga Jr pia naye unasikiza anasema ya kwamba watu wote wanakaribishwa waende wakaomboleze na familia ya Raila Amolo Odinga. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe nami habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.